Zinazokumba sekta ya elimu humu nchini, wasimamizi wa shule wamelazimika kuwa wabunifu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora kutokana na rasilimali chache. Shule ya St. Anne Ugenya, kaunti ya Siaya haijaachwa nyuma, huku ikilazimika kuchukua hatua ya kipekee ili kuendelea kujikimu. Hatua hii inapunguza gharama ya masomo pamoja na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Mwanahabari wetu Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Unapoingia katika shule ya msingi ya St. Anne Sega, kaunti ya Siaya, kitu kinachovutia macho yako ni upanzi wa mboga, matunda na mimea mingine inayoliwa kwenye sehemu unayotarajia kupandwa maua, mimea hii ikipamba viwanja na njia za shule.
We realize that planting flowers at the end of the day is just beauty, but it does nothing to your health. But when we interchange the vegetables with the flowers with the vegetable, it is more beautiful to the human growth.
When you see the plants planted along the pathways of the school, the school really looks wow.
Hapa wanafunzi hawasomi tu vitabu, ila wanaingia shambani na kupanda, kutunza na kuvuna mboga wanazokula kila siku na kupata lishe bora, panzi ambao umepunguza gharama ya chakula, hapa kila mwanafunzi akichangia kikamilifu katika shamba hili.
I'd like to thank the Scope Kenya for the permaculture project. It has really helped our school, improving our school diet. We really eat a lot of nutrients, nutritious food through the Scope Kenya project. And I can see it has really helped the school to save the money, because before the project came, the school was buying vegetables from outside.
This project has really helped our learners to improve on the food production. Actually, if you look at the way they are feeding today, we don't have any scarcity in, especially the time that they take their vegetation. Yes. When they are taking their vegetables, the learners get source of vitamins.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Sister Mildred Akinyi, mpango huu unaojulikana kama permaculture ni suluhisho la changamoto zinazokabili shule kama ufadhili wa kuchelewa pamoja na uhaba wa rasilimali, mpango ambao pia amesisitiza unaendana vizuri na mtaala wa elimu wa CBC.
It depend on capitation. Like right now is when capitation has been disbursed. And even when capitation is disbursed, it's not used on the feeding program. So this is really a sustainable project that given time, we are really going to enjoy from it. Our diet will be balanced because you see, from the garden, we not only have the vegetables, we even have the bananas. So when the bananas will be there, it means we'll also have balanced diet. We'll be eating the meals and we have a banana.
Mbali na kusaidia mahitaji ya lishe bora ya shule, Sister Akinyi amesema mpango huu unasaidia kulinda mazingira, kwani mimea hii pia inasaidia kudhibiti wadudu kama viroboto wasiohitajika kwa kutumia njia za asili.
And even my girls will bet that in our classrooms, the mosquitoes are sent away because of the green tree grass that we have planted. They are even able to use it on the tea because you're told that it is also stress-free. It reduces stress.
Licha ya mavuno haya kuuzwa na pesa kurudi shuleni na kusaidia katika mahitaji mengine ya wanafunzi, mpango huu haujasazwa na changamoto, huku baadhi ya changamoto zikiwemo.
Is on manure. Is on manure because you see our garden has to be improved from time to time. We are trying to use our own manure, but the manure that we have, we only have one cow and the calf. So it forces us at times to look for manure outside because we have to improve the nutrients in the shamba. So that is the biggest challenge that we have. Another challenge that we have is that when the children are home, the manpower that we have is less compared to when they are in school. But when I look at it, the benefits of this is more than even the challenges. We can't complain about the challenge.
Kwa upande wao, wanafunzi wanapongeza shirika lililosaidia shule yao kuanzisha mpango huu wa permaculture na wanahimiza shule nyingine kujiunga na mpango huu.
Advise other schools is that you can also start the project even anywhere you are. It doesn't matter.
It will really help you, and it will help the school to save a lot of money.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.